Karibu katika Maisha Kamili. Tunakufungulia Biblia.
Uyaone maisha.
Leo uko pamoja nami mwenyeji wako Arnold Lubinza.
Nami pia mchungaji Enos Mwakalindile.
Bado tuko katika dira ya maisha, tujatoka. Siku ya leo katika kipindi hichi tutaenda kuangalia kitu kingine. Ninawezaje? Je, ninaweza kutenda dhambi bila kuivunja sheria?
Swali zuri kabisa. Kwanza Biblia inasema dhambi ni uasi wa sheria. Hamna ubishi. Hamna swali. Ukivunja sheria umefanya dhambi. Na niliingia ofisi ya TRA pale mapato, nasema dhambi ni rushwa. Sio tu kwamba umevunja sheria, ukitoa rushwa au ukipokea rushwa unakuwa umetenda dhambi. Dhambi ni uvunjifu wa sheria. Lakini je, una swali zuri, je, ninaweza kutenda dhambi bila sheria? Naomba tuende moja kwa moja na maandiko, Warumi sura ya 2 mstari wa 12. Neno la Mungu nasema, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Yaani natamani tungeendelea kusoma, lakini kamuda kidogo kana tuna hivi. Nadhani anatujibia swali, amejibu kabisa. Kuna watu wanaokosa pasipo sheria na kuna watu wanaokosa kwa kuvunja sheria. Kulingana na Warumi sura ya 2, makundi haya mawili ni kama Wayahudi na Wamataifa. Sura ya 2 mstari wa kwanza mstari wa 17 anaweka bayana kabisa Wayahudi ndio waliopewa sheria, Torati. Na hii ilikuwa ndio kama kiongozi wa kuwaongoza, kuandaa kwa ajili ya kukutana na wokovu sasa na Yesu. Sheria yenyewe hakuleta wokovu, lakini ilikuwa inaongoza wokovuni. Na ukivunja, ukienda kinyume na, ilikuwa unatiwa hatiani. Sheria inakutia hatiani. Ukikosa, sheria inakwambia umekosa. Unajua umekosa, sheria inakwambia. Lakini pia anasema wapo watu ambao wanakosea pia, japo hawajapewa sheria ya Musa, na wao watahukumiwa. Sio kwamba eti wewe kwa kuwa hukupewa Musa, hukupewa maandiko, hukupewa Biblia, nini wewe mambo yako yako vizuri tu. No, ili mradi umekosea utapotea pia bila sheria. Lakini imekaa vizuri hiyo? Imekaa vizuri. Na lakini pia upande wa pili sasa, wale ambao wamefanya yaliyoko ndani ya sheria, hata kama hawana hiyo sheria, watahesabiwa haki. Na wale ambao walisikia tu hiyo sheria lakini hawakutenda yaliyomo kwenye sheria, anasema kuwa na sheria kwao hakutawasaidia kitu. Na hayo anazungumza fungu la 25 2 hiyo 25, kwa maana kutahiriwa kwa faa kama ukiwa mtendaji wa sheria. Wayahudi ndio walikuwa wametahiriwa, yani wao kwa kupewa sheria, kigezo kwamba Mungu amefanya agano na wao, amewapa hiyo sheria, ilikuwa ni alama ya tohara. Kwa hiyo anasema kwa maana kutahiriwa kwa faa kama ukiwa mtendaji wa hiyo sheria, hauivunji sasa. Lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutotahiriwa. Basi ikiwa yeye, upande wa pili, yeye mataifa sasa asiyetahiriwa huyashika maagizo ya torati, je, kutotahiriwa kwake hakutahesabika kuwa kutahiriwa? Bwana, dhambi natamani tuipanue tafsiri yake zaidi ya kwamba ni uvunjifu wa sheria. Kulingana na maandiko matakatifu mahali pengine, kwa mfano Warumi hiyo 14:23, anasema kila tendo lisilotokana na imani ni dhambi. Hao wa mataifa waliompokea Kristo Yesu, ambao hawaongozwi, hawakuwa chini ya kiongozi yule aliyekuwa anawaleta kwenye imani, Si ndio hivyo? Imani ya Kristo. Umefika kwa Kristo tayari. Anasema wale wanahukumiwa kwa hiyo imani. Na kila tendo lisilotokana na hiyo imani walionao ndani ya Kristo, hey, watahukumiwa hivyo hivyo kwa imani yao. Kila tendo lisilo. Na pale kulikuwa na mjadala wa je, ni sahihi nile vyakula ambavyo vilitolewa kafara kwa miungu migeni au nisile? Kulikuwa na mjadala mrefu. Paulo akasema, angalieni imani yako kwa Yesu Kristo inasemaje? Lakini pia haikuanzia hapo. Warumi 4:20 anasema kabla hata Musa hajakuwepo, kabla torati haijatolewa kwa wana wa Israeli kama kiongozi, anasema aliweza kumpendeza Mungu kwa hiyo imani yake, kwa huyo Mungu aliyemwahidia. 4:20 pale tumesoma. Lakini napenda sana Paulo alivyoambia Wakorintho katika barua yake ya kwanza kwa Wakorintho sura ya 10:31, anasema yoyote mfanyayo au mnayoyatenda, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu katika imani ya Yesu Kristo. Fanyeni kama mnampendeza Mungu Baba. Na chochote unachokifanya ambacho kinamuudhi Mungu Baba aliyefunuliwa katika Yesu Kristo, kinyume na imani, uaminifu wa Yesu Kristo, basi hiyo ni dhambi. Sasa hapo mimi naona inapanua. Kuna watu wengine dhambi tumeichukulia kama okay, saini za barabarani zinasemaje? Nimefuata sawa sawa zile nani, niko sahihi. Sheria za nchi zinasemaje? Nimelipa kodi, niko sahihi. Lakini kuna vitu vingine viko nje ya sheria ambavyo havijaandikwa na wala sheria haiwezi kukufunga. Kwa mfano, vitu kama kukasirika. Hakuna sheria duniani inayosema mtu akimkasirikia mwenzake akamatwe, isipokuwa katika jamii ya waumini. Anasema hiyo ilitakiwa ifanyiwe baraza kabisa. Katika Mathayo sura ya 10 na ya 5 ya 6 pale. Kwa hivyo kuna mambo ambayo sisi waumini tulioko ndani ya Kristo, tunaongozwa ndani ya Kristo Yesu, tunaongozwa kuakisi tabia ya Baba, kuakisi uaminifu wa Yesu Kristo alioonyesha kwa babaye. Na hii inaenda pana sana, ni pana sana. Sisi wa mataifa, unajua sisi katika Warumi tunatajwa kama wa mataifa. Kwani wewe ulikuwa Myahudi wewe? Wewe babako ni Myahudi? Wewe Mbantu, mimi nakujua wewe Mbantu wewe. Yaani wewe kulingana na mjadala wa Warumi pale, wewe ni mataifa. Lakini ikiwa kama yale yaliyoagizwa na Musa yale, maana Musa aliagiza mambo yalikuwa yanaelekeza katika imani kwa Yesu Kristo. Kama unafanya yale yaliyoko ndani ya Torati, hata kama hujatahiriwa, wewe unampendeza Mungu. Tik, wewe ni mwenye haki, wewe uko sahihi. Yapi yaliyoagizwa na Torati? Ndio hiyo haki ambayo Yesu alionyesha, upendo uliotukomboa kutoka mautini. Na sisi tunapowapenda watu kama Yesu alivyotupenda, tunavyompendeza, tafuta kumpendeza Baba, basi tunafanya mambo ya haki. Hata kama sheria mahali pengine haijatuagiza kabisa moja kwa moja. Kuna vitu vingine unatakiwa kumfanyia mke wako hata kama kanisa halijakuagiza moja kwa moja. Kwani kanisa kuna sheria imesema kwamba umpikie mke wako nani akiwa mgonjwa. Lakini upendo unakusema, na usipofanya, imani yako, dhamira yako, ile haki inakusuta na utakuwa umefanya dhambi.
Naamini ndugu mtazamaji utakuwa umeweza kuelewa kwa kina hapo.
Amina.
Ni namna gani ambavyo unaweza ukatenda dhambi lakini bila kuvunja sheria. Lakini hatuongei swala la kutenda dhambi, lakini kuna hata yale matendo mengine ya haki unaweza ukayatenda kabla hata hujaambiwa mambo mazuri. Kwa hiyo fikiria kutenda mambo mema bila hata kupewa shuruti au kuambiwa.
Amina sana.
Kama umeweza kufurahia video hii, like hapo, share na wengine waweze kuona, lakini usisahau kucomment hapo chini. Tuende kuongelea mambo mengine ambayo ni mambo gani ambayo unaweza kuyatenda kabla hata sijaambiwa. Sio lazima niambiwe. Lakini usisahau kusubscribe Katika chaneli yetu hii ya Maisha Kamili. Kuna namba inapita hapo, kama kutakuwa kuna maswali, kutakuwa kuna ushauri au utahitaji maombezi, namba hiyo hapo.
Amin.
Lakini kuna website ambayo imeongelea mambo mengi sana katika kipengele hichi. Kwa hiyo usisahau kwenda kutembelea hapo hiyo tovuti. Mungu aweze kukubariki sana na tutakutana katika kipindi kingine.
Karibu tena.